Wazazi, shikeni watoto mkono. Na najua sasa hivi tuna system hiyo ya passing. Lazima mtoto ashinde tu madarasani, awe namba moja, afaulu mtihani. Nawaambieni michezo inaenda pamoja na elimu. Michezo inaenda pamoja na elimu. Mimi kila siku huwa nauliza taifa langu, wakati sisi tunasoma, mbona tulikuwa tuna pasi vizuri?
Mashindano haya ni ya kipekee. Ni ya kipekee kwa sababu tumejaribu kujikita zaidi katika kuweza kuwajali watoto na kuweka msingi imara wa kuweza kukuza vipaji vya watoto kuanzia umri wa chini. Na hata ambavyo watakuwa wanashindana, tumewapanga katika makundi maalum kwa watashindana kiumri. Kwa itatusaidia kutupa picha kamili ya kujua uwezo wa mtoto katika rika husika. Kwa tunasema haya mashindano ya kipekee ni kwa sababu hiyo. Lakini mwaka huu tuna michezo 15, aina 15 za michezo ambazo zitashindaniwa kwa watoto wa kiume na watoto wa kike.
Tumekuwa tukishirikiana na TAYA kuandaa watoto, kuwapa program ya kila mwezi. Nafikiri mnakumbuka kila mwezi au kila wiki tumekuwa tuna program na shule zote ambazo zile zilikuwa zinakuja kwenye program, na wako macoaches ambao wameteuliwa na chama cha riadha mkoa kuhakikisha kwamba watoto wanapata hizi program. Kwa hiyo events zote zitakazochezwa, hawa watoto tayari wana idea, wanajua, wameshafundishwa. Walikuwa kila Jumamosi wanafundishwa relays, wanafundishwa mita 1500, wanafundisha namna ya kufuata zile line, wanajua kabisa hapa nitakuwa namna ya kutoa kijiti. Kwa hiyo hawa wote wanafahamu. Kwa hiyo jambo hili litakuwa jambo zuri, litakuwa la kupendeza. Naomba wadau mbalimbali waje kwa wingi, wajitokeze, waje waangalie mashindano ya mwaka huu ya jinsi yatakavyopendeza.
Impact ipo endapo kama hatutaishia hapa kwenye kushindana na watoto kuishia mtaani, lakini kama endapo hao watoto wanavyoshinda wakaandaliwa mfumo mzuri wa kuendelea kuwaendeleza, tuna imani kwamba watakuja kuwa watu wakubwa sana baadaye. Kama endapo inatokea labda academy ya riadha, watoto baada ya kutoka umri huu wanaingia umri mashindano mengine, na baada ya hapo wanaenda katika academy ambayo inaendelea kukuza vipaji vyao, tuna imani kwamba watoto hao watakuja kuwa watu fulani siku moja.